Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Apostle Levis 001. Nimekuja kwako tena Rais, tafadhali nisikilize. Nimekuja kwako kwa sababu ninakupenda na mtumishi wowote wa Mungu humwombea mfalme aliyepo. Basi nimekuja kwako, nisikilize tu. Nimekuja kwako na sijakuja na ujumbe mzuri tu, kwa sababu sio mimi nimepanga. Mimi sio political analyst na siko kwa mlengo wowote, na mimi sio content creator. I'm just a humble servant of God. Mimi ni Mikaya wa siku ya leo, mhubiri ambaye sijulikani, lakini ninasikiliza sauti ya Mungu. Sasa nimekuja kwako, nimekuja kwako kwa ajili ya wageni waliokutembelea katika Ikulu, katika tukio hilo ambapo uliona ndege wengi waliokuja huko, na sio kawaida kwako wewe, ni wageni wa kawaida, lakini Jehova ameniambia nikuambie wewe unadharau ishara ambazo anajaribu kukuonesha, na akaniambia kwamba utaaibika, utaaibika rais, utaaibika rais. Nisikilize tu Rais Ruto, na kuomba Rais Ruto, rais, nisikilize tu. Listen to me, listen to me, listen to me. Rais, nisikilize. Wahubiri wanaokutabiria mema, wanaoongea na wewe wanakuambia ni kwema, they don't love you. Bwana anasema nikwambie hivi ama niseme maneno haya mbele ya Wakenya, that's why I'm saying it here, ya kwamba umepoteza grace yake, neema ya Bwana imekuondokea. Bwana anasema alikuwa na wewe, lakini ulipopata mamlaka ulimuacha na ukaanza kufanya mambo ambayo wewe mwenyewe unajua ni machukizo mbele zake. Kwa hivyo akakuondokea, alikupa ishara, akakuonya, akakutumia hata watu fulani, lakini wewe hukutaka kusikia. Basi naye akaondoa neema yake juu yako. That is why unaona watu waliokupenda sana siku hizi hawakutaki. Sasa nisikilize Mr. President, kuna mambo ambayo yako mbele yako, kuna mambo ambayo yako mbele yako. Basi niruhusu nikupe andiko ambalo utalisoma. First Kings chapter 22 verse 1 to 28. Najua unajua hiyo verse, hata najua umeisoma sana. Pia niruhusu nikupatie Second Chronicles chapter 18 verse 1 to 24. Pia najua pengine umepitia, na kama hujapitia pitia. Ni sawa sawa. Basi nisikilize nikuambie jambo. Ndege waliokutembelea ni ishara, ni ishara ya roho fulani, ni ishara ya roho fulani. Roho hiyo ni ya maradhi. Mojawapo ya roho hiyo ni maradhi. Kuna maradhi yameachiliwa, kuna maradhi ambayo yameachiliwa, kuna maradhi yameachiliwa, sijui kwa nani, lakini kuna magonjwa yameachiliwa. Magonjwa ya roho hayaponi hospitali. Nimeambiwa nikuambie maneno haya. Mimi ni Mikaya wa leo. Unaweza ukaamua kunisikiliza ama kunipuuza, lakini mambo yale nitazungumza yatatokea, yatatokea. Hakuna jambo Bwana amenionyesha. Alinionyesha ya Tanzania niliyazungumza, alionyesha ya Raila niliyazungumza, alinionyesha ya ndege nikasema na ikatimia, na mambo mengi sana ambayo yapo. So Rais, maamuzi ni yako ya kunisikiliza. I'm a humble servant of God. I'm not known, I'm not popular, but I have the hearing. Nina sikio. I have the ears of the Spirit. Nisikilize Mr. President. Nisikilize tu. Ukinisikiliza utaiokoa nafsi yako. Utajiokoa na aibu nyingi sana, maana kuna kitu kinakuja. My video is about a warning from God. So ukinisikiliza utaponya roho yako. Jambo la pili ambalo nimeambiwa ni kwamba ndege hizo vile walikuja, Wakakwamia huko vile uliona walikwamia, wakawatatiza kidogo. Basi niliambiwa nikwambie usiku wa kuamkia jana ya kwamba ni jeshi, hiyo ni ishara ya jeshi la vijana ambao Jehova atainua. Atainua jeshi la vijana ambao polisi na jeshi la Kenya hawataweza kuwadhibiti. Mr. President, nisikilize. I wish I would speak in your language so that you understand me. Sio rahisi mimi kuongea maneno haya kwa sababu nazungumza na Commander in Chief, lakini amri jeshi mkuu ambaye ni Jehova amenituma kwako. Anasema vile uliona nyumba hiyo ambayo ni ikulu ya nchi yetu ya Kenya ilizungukwa na hawa ndege, ndivyo Bwana atainua vijana, jeshi la vijana ambao hakuna jeshi la dunia hii wataweza kuwazima. Hakuna, ni Mungu tu ataweza kuambia stop it. Lakini jeshi la Kenya la maji, la nchi kavu, polisi wote hawataweza kuzuia jeshi hili, maana ni Mungu, na atakaye dhubutu atakutana na wrath of God. I was told that. I was told that, Mr. President. Please listen to me. I don't know how I'm gonna talk to you about this. Sijui hata kama hii video itakufikia. Wale intelligence wa nchi yetu ya Kenya, wale wandani wake mtakaopatana na video ipelekeni mzee. Mungu amekasirika. Nimekuambia wale wahubiri wanaokutabiria mazuri wanakuambia it shall be well with you. Wale ni kama wale manabii 400 waliomwambia mfalme Ahabu, enda, enda kule na utashinda. Mikaya akajaribu kumuonya lakini hakusikika. Ni kama Apostle Levis, nina nini mimi munisikie? Munina nini? Lakini ninachokitamka kinatoka kwa Jehova. I am not a political analyst. It is going to happen, Mr. President, sir. Bwana anasema kwamba kiburi chenyu kiko juu, hausikizi mtu. Anasema umetia watu wa Mungu hofu. Anasema kwamba amechukizwa na vile ambavyo madhabahu yake imetiwa unajisi na polisi wako ambao wanaenda wanarusha tear gas kwenye madhabahu ya Jehova. Watu wana wasiwasi kwa nyumba ya Jehova, maana hawajui kana kwamba kutatupwa tear gas. Na kwako wewe ni kawaida, kwako wewe ni kawaida, Mr. President, sir. Mambo haya yamemghadhabisha Mungu sana because they are happening under your watch. Madhabahu yake ambayo siku moja ulienda ukapiga magoti uombewe upate ushindi, ndiyo hayo wewe unaruhusu mambo mengine yafanyike. Basi Jehova anasema nikwambie hivi ya kwamba vile ambavyo unamdhalilisha ndivyo atakudhalilisha. Mr. President, nisikilize. Anasema he will make an example of you. He will make an example of you. Anasema anajua kwamba wewe unajiamini na unajigonga kifua na unasema hakuna jambo linaweza kufanyika kwako, lakini anasema kwamba atakukamata yeye mwenyewe, atainua jeshi ambalo litakufedhehesha, jeshi ambalo litakufedhehesha. Jambo lingine ambalo ameniambia nikuambie ni kwamba hautaweza kulidhibiti hilo jeshi la vijana. Kuna watu watainuliwa na Mungu, utawaona, utawaona, Jehova asema hivyo. Jambo lingine amesema ni hivi, anasema wewe unadharau ishara, unadharau ishara. Badala uone ishara ambazo zimetokea ukajirudie na kuangalia umekosea wapi, wewe unazidharau kama Nebukadneza. Jambo lingine anasema kwa sababu umedharau ishara utashindwa. Sijui utashindwa wapi, lakini amesema utashindwa. Jambo la tatu ambalo limenitia hofu, Jehova amesema hivi, utasalitiwa na wandani wako, utasalitiwa na wandani wako. Kuna watu wanakuonesha mko pamoja, lakini Mungu amesema watakusaliti. Wengine wako kwa wanajeshi, wengine wako kwa polisi, wengine ni wanasiasa, wengine wako kwa chama, wengine ni watu unafikiria ni wafuasi wako, watakusaliti. Jehova amesema hivyo. Uko na time ya kutubu. Sir, I wish I meet you. I will speak things. Kuna njia ambayo Jehova amesema ukifanya Atakurudishia neema.